Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani. Mtazamaji wa Khairiyya Online TV, mubashara kabisa tukitokea hapa katika njia hii inaelekea Malindi, mtaa wa Mnadani, maana hii ndio barabara kubwa ya magari ambayo kwamba yanatokea mkoani kuingia Lushoto. Tuko hapa kwa ajili ya mapokezi ya kishindo kabisa yanayoenda kufanyika dakika chache zijazo ya mudiri Sheikh Samiri Sadiki, ambaye ndio mudiri wa madrasa zote za Shamsul Maarifi Tanzania na nje ya Tanzania. Ni zaidi ya magari 10 na yakiwa yanamsubiria mudiri, lakini pikipiki zaidi ya 30, watu zaidi ya 1000 tunamsubiria mudiri ambaye kwamba anakuja katika kilele cha maulidi ya kwa Ustazi Shafi Malindi, mtaa wa Mnadani, Shamsul Maarifi. Na tunakumbusha kwamba usiku wa leo ndio usiku wa mazazi ya Mtume Muhammad, na sisi watu wa Mnadani tumesema tuko na Mtume bega kwa bega tukimsubiria kipenzi chetu Sheikh Samir Sadiki. Sheikh Shafi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko mbele ya Khairiyya Online TV, tunahitaji kuzungumza mawili matatu. Kwanza kabisa tukwambie hongera kwa maulidi kubwa na ya kihistoria.
Asante sana.
Tumeona mambo ambayo tuliyokuyaona tangia tuzaliwe.
Mashaallah.
Haya, tunawaambiaje watu wa Khairiyya TV kuhusiana na mapokezi makubwa ya Sheikh Samiri mwaka huu? Unasemaje kuhusiana na mapokezi haya?
Mapokezi haya alhamdulillah ni ya miaka kadhaa sasa, tunampokea kila mwaka hapa kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kijiji chetu cha Mnadani, kata ya Malindi, wilaya ya Lushoto. Kwa hiyo kuwapokea viongozi sisi ni desturi yetu, kama ambavyo ni suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo amepokelewa alipotoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo hii ni sunna na warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mashehe wanazuoni, akiwemo Sheikh Samiri bin Siddiqi ambaye ni kiongozi mkuu wa Mahadi Shamsul Maarif Al-Islamia Tanzania kote na nje ya Tanzania. Kwa hiyo hii ni ada yetu, tumeizoea, tunaona ni ibada na watu wetu wameshatuelewa sana kwamba kupokea viongozi, kupokea mashehe ni ibada.
Sawa.
Kwa hiyo wamelielewa sana.
Mbali na maulidi yetu ya leo, ni una miaka mingapi tangia imeanza kuisimamia tawi la Shamsul Maarif Malindi mtaa wa Mnadani?
Katika tawi hili sasa tangia nikabidhiwe kwa watu wa Mnadani, kijiji cha Mnadani pale kata ya Malindi, sasa ni mwaka wa 13 sasa. Mwaka wa 13.
Na maulidi kama hizi zina mwaka wangapi sasa?
Maulidi kama hizi hazina miaka mingi. Maana haya kuna matawi zaidi ya 25 kwenye kanda yetu hii ya Magharibi Lukozi. Kwa hiyo sio sisi tu tunaofanya hivi, kila akija kwenye hadhara zetu za matawi ya huku ina maana tunampokea hivi hivi. Kwa kuwa pia mimi ni mwalimu wa tawi lile la Shamsul Maarif Mnadani, lakini pia ni katibu wa kanda hii kwenye matawi ya Shamsul Maarif. Kwa hiyo mudiri anapokelewa sana katika mazingira haya, ambapo hii pia suna hii ya kumpokea katika kituo hiki ameianzisha shekhi wetu Abdallah ibn Uthman ambaye yuko Lukozi pale, ambaye pia ni mlezi katika kanda yetu. Ameanzisha muda mrefu sana kumpokea mudiri katika mitaa hii.
Khairiyya TV kwa mwaka huu iko live, dunia nzima wanatufuatilia kuanzia jana mpaka leo.
Na
Unalizungumziaje tukio kubwa kama hili?
tukio hili ni kubwa, tunaiambia dunia ishuhudie kupitia online hadhara hizi na nyinginezo kupitia chaneli hii kubwa ambayo imetangaa duniani kote.
Asante.
Kwa hiyo wawe online kuangalia kinachoendelea katika mapokezi haya, kumpokea mudiri na hadhara itakavyoendelea, vyote ina maana yatakuwa online.
Inatosha kwa Sheikh Shafi ambaye ndiye msimamizi mkuu wa jambo, lakini nimeona kuna t-shirt za aina mbili, tuna kijani lakini tuna blue. Yule wa blue mmoja yuko wapi? Nataka nitofautishwe kati ya hizi jezi. Hawa ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna kikosi ambacho kwamba nilikuwa nacho kina shamra shamra wakiwa na t-shirt ya blue, hawa kutokea Dar es Salaam, lakini hawa ni wenyeji kutokea hapa hapa Malindi, mtaa wa Mnadani. Salamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waelezee Khairiyya TV furaha yako ya mwaka huu, mapokezi ya mudiri ambayo yako live Khairiyya TV.
Tunamshukuru Mungu na wao tunawashauri Mungu awajalie awape ufahamu na wao wawatukuze wanazuoni, mashehe, walimu. Ni jambo kubwa sana la kidini. Kwa hiyo tunawashauri wasiwaone mashehe hawana maana, kwa hiyo wana maana kubwa, tuwapeni hadhi yao. Al ulama warathatul anbiya.
Wanazuoni ni warithi wa mitume.
Niko na Ustaz Omar hapa, naona nguo imeandikwa, tusomee hapa mbele.
Hii imeandikwa dhikra maulidi nabii min a'dhami al-umur.
Sallallahu alayhi wasallam. Na huku kumeandikwa hivyo hivyo Tafsiri yake
Hivyo hivyo. Sasa kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika makubwa ya mambo makubwa.
Sawa sawa.
Hizi t-shirt ziko namna mbili. Kuna hizi za bluu na hizi za kijani. Hizi za vijana hapa hapa mnadani, lakini za bluu ni za kaka zetu kutoka Dar es Salaam ambazo zimeandikwa wapenzi wa Mtume Muhammad Na hapa punde amewasili hapa afisa habari wetu kutoka Dar es Salaam.
sallallahu alaihi.
Kwa hiyo wanapisha.
Kwanza kabisa nataka tuangalie, kameramani mulika nyuma hapa, wapenzi wa Mtume Shamsul Maarif Dar es Salaam, ahbab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Malindi, furaha yenu iko vipi mapokezi haya ya mwaka huu ya kishindo kabisa ya Mudiri Sheikh Samir?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina anaitwa ndugu Musa Sheshe. Mimi ni afisa habari wa vijana wa Umoja wa Kiislamu Mnadani, na pia mimi ni mweka hazina wa vijana wa Umoja wa Kiislamu Mnadani. Tumekuja hapa kuungana na ndugu zetu wa Mnadani kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante.
Sheikh Samir Sadiki, Sheikh Shemtu, tuzungumze kidogo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni moja ya mapokezi mazuri sana kwa sababu tunampokea mmoja katika wanawazuoni wa East Africa ambao wako katika kuisimamia dini na hawako katika lingine ila wao ni kwa ajili ya dini tu. Kwa hiyo tunamuombea Mwenyezi Mungu kwanza ampe salama katika safari yake na afike pa tushiriki naye pamoja katika kusherekea mazazi haya ya Bwana wetu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na pia tunawatakia kila la kheri watu wa Khairiyya kwa huku kuwa pamoja na sisi, na wengine ambao hawajafanikiwa kuhudhuria watakuwa wao wako hewani kabisa, wako live kutuona katika sherehe hizi. Basi Mwenyezi Mungu atubariki sote.
Haya mambo ndio kama haya mazuri kabisa, endelea kunawiri. Ni mapokezi ya kishindo ya Mudiri Sheikh Samir Sadiki, na matukio yote yatakuwa mubashara kabisa live kupitia channel yetu ya Khairiyya TV. Kitu muhimu kabisa ni wewe kusubscribe channel yetu, kwa sababu mwanzo wa mapokezi haya mpaka mwisho itakuwa live, lakini kubwa zaidi maulidi yetu itakuwa ikiruka mubashara ukiwa uko Marekani, South Africa, duniani kote. Wewe tufuatilie kuhusu Khairiyya TV utatupata. Kwa mwaka huu 2024 tunafunga barabara za Lushoto na mtaa wa Mnadani Malindi na Khairiyya Online TV. Subscribe, mazuri yanaendelea kukujia. Ni mimi Hassan Makanya, Khairiyya TV, endelea kuwa nasi. Matangazo ya moja kwa moja yakiendelea kujia kupitia channel yako ya Khairiyya Online TV, na sasa hivi kama tulivyokuhabarisha hapo mwanzo, ilikuwa anayesubiriwa ni mudiri wa taasisi ya Shamsul Maarifi Sheikh Samir Sadiki ambaye kwamba anatokea jijini Tanga kunako makao makuu ya Shamsul Maarifi. Msafara wote huu mnauona ni mapokezi ya kishindo kabisa kuelekea katika mtaa wa Mnadani, kata ya Malindi, madrasa ya Shamsul Maarifi ambapo kwamba anasimamia Ustazi Shafi. Wallahi alhamdu, msafara ni zaidi ya magari 15, 20, 30 hadi kufika 40, pikipiki za kutosha pamoja na wafuasi mbalimbali wakiwa wamemfuata kipenzi chao Sheikh Samiri Sadiki. Kweli huu ni msafara wa kihistoria sana. Muda huu msafara wetu ndio unawasili katika mitaa ya Lukozi, ikiwa bado tunapasua anga kutafuta mtaa wa Mnadani kunako kata ya Malindi. Tunaendelea kukumbusha kwamba hii ni shughuli kubwa inayofanyika kila mwaka katika madrasa ya Shamsul Maarif Mnadani Malindi kwa Ustaz Shafi, na mwaka huu imepata bahati ya kuwa online Khairiyya Online TV live kabisa, na matukio yote yamekuwa yakijia bila chenga. Endelea kuwa nasi kwa habari nyingine nzuri nzuri kwa kugusa alama ya neno subscribe, kulike na kucomment. Endelea kuwa nasi kwani hakika Khairiyya Online TV ni sehemu pekee inaweza kupa burudani na elimu kwa wakati mmoja. Mtangazaji wako studio ni Hassan Makanya, nikiendelea kukuletea mambo mazuri kabisa. Endelea kuwa pamoja nasi. Msafara huo bado ukiendelea kukata mbawa katika mitaa ya Lukozi. Wakati huo tunaitafuta mtaa wa Mnadani. Mnadani ipo katika kata ya Malindi, lakini yote kwa yote tupo katika ardhi ya Lushoto mkoani Tanga, Tanzania. Sheikh Samiri Sadiki ndio huyu ambaye kwamba anawasili. Gari ya kwanza inaonekana nyeusi yenye ujumbe unasema inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ni gari ambayo kwamba yupo Sheikh Abdallah Walukozi ambaye kwamba ndiye anaongoza msafara. Lakini gari ya pili hari aina ya silver ni gari maalum ambayo kwamba imembeba Sheikh Samiri Sadiki. Watu wengi wanaulizana msafara mkubwa kiasi hichi ni rais wa wapi? Basi tunawajibu huyo sio rais wa Marekani wala sio rais wa Ulaya. Msafara wote huo ni kipenzi cha Waislamu Sheikh Samiri Sadiki. Endelea kuwa nasi Khairiyya TV pote ulipo, mambo mazuri yanakujia hapo hapo. Tayari msafara wetu umeshawasili Malindi, mtaa wa Mnadani. Hapo ni roundabout maalum ambapo magari yanageuza kwa ajili ya kuweza kufika sehemu maalum ambapo kwamba Sheikh Samir Sadiki ameandaliwa kwa ajili ya mapumziko, huku akisubiria kuingia katika viwanja vya hadhara. Nikwambie tu kwamba Khairiyya TV tumedhamiria kukuletea elimu, burudani, lakini matukio haya Mtume Muhammad popote ulipo duniani. Tupigie simu namba 0622 166 959 kwa huduma zetu. Khairiyya TV, kisima cha maarifa na burudani. Endelea kubaki nasi mwanzo mpaka mwisho. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maarifa ya shamiri milele itabakia.
Ikiwa tayari nimeshawasili hapa mtaa wa Mnadani Malindi kwa ajili ya kilele cha shughuli, ambapo leo ndio kilele cha Sheikh Samiri Sadiki, huyo ndio anaingia sasa hivi katika eneo maalum anakuja kupumzika, ikiwa msafara huu umechukua zaidi ya dakika 5 kufika hapa. Naam, Khairiyya TV tuko mubashara mwanzo mwisho matukio haya na muda huu tukiripoti kutokea hapa sehemu maalum ambayo kama imeandaliwa kwa ajili ya Sheikh Samiri Sadiki ambaye ni mudiri wa madrasa za Shamsul Maarifi Tanzania nzima na kimataifa kwa ujumla. Sasa hivi ndio anawasili sehemu maalum ambayo kwamba imeandaliwa kwa ajili yake, na tulikuahidi Khairiyya Online TV tutakuwa mubashara pamoja na wewe mwanzo mpaka mwisho. Endelea kuwa nasi kwa habari za hapa na pale, na uende kuendelea kunufaika nasi. Khairiyya TV, kisima cha maarifa na burudani. Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.